Ilikuwa mojawapo ya kashfa tata zaidi nchini baada ya wahusika watatu wakuu kupanga njama ambayo kwa mujibu wa ripoti ya bunge kuhusu suala hilo walishirikiana kupora yapata milioni 180 kupitia mradi wa kiteknolojia ambao kamwe haukutekelezwa. Kati ya matumizi ya marupurupu hayo ya wizi ilikuwa nyumba ya kifahari iliyonunuliwa katika eneo la Lavington hapa Nairobi, gharama yake ikiwa shilingi milioni 48.5 ambayo ilinunuliwa na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Corundum iliyohusika kufuja pesa hizo. Ndegwa Muhoro sasa akiambia kamati ya bunge kuhusu utekelezaji wa maamuzi ya bunge kuwa tayari nyumba hiyo imehifadhiwa.
The house is very safe. With the preservation order, there's no way it can be transacted in any manner by any person. There's information that is out there. So we just wait for the conclusion of the forfeiture proceeding, and if, which we hope to, when it succeeds, then it will revert to government.
Bruce Odhiambo aliyekuwa mwenyekiti na Catherine Namuye aliyekuwa afisa mkuu katika shirika hilo wakiwa tayari wamefunguliwa mashtaka pamoja na Muriuki Ngamau na mkewe Doreen Waithera wakiwa wakurugenzi wa kampuni ya Corundum. Kwa jumla wakikabiliwa na mashtaka 14. Lakini wanakamati walitaka kujua hali ni ipi kuhusu kutwaliwa kwa mali iliyoibwa. Bruce Odhiambo alikuwa ametakiwa atozwe shilingi milioni 4.3 zikihusisha milioni 3.3 alizopokea katika akaunti yake ya benki kutoka kwa kampuni ya Corundum. Muhoro akisema swala hilo liangaziwe na mamlaka inayotoa mali ARA.
And the director ARA is be best placed to tell us exactly where we are in these matters.
Hata hivyo, wabunge walieleza kutoridhishwa kwao kutokana na hali kwamba uchunguzi kuhusu visa vya ufisadi unachukua muda mrefu, Muhoro akijitetea kuwa ndiyo hali ya uchunguzi na kwamba inalazimu taasisi za upelelezi kushauriana ili kufanikisha kesi mahakamani. Sam Gituku, Citizen Nipashe.